Haki ya Mungu, hii nyumba leo, hii nyumba nitafunga leo. Anita siku hizi ananisumbua, yaani kila siku. Anita, Anita,
Ukuje pole pole. Ai.
Wewe Anita, kusema ukweli, hii ni miezi ngapi kama hujalipa nyumba? Hii ni miezi ngapi? Miezi 3 kama hujalipa nyumba.
Nilikwambia utulie, mzee anakuja bwana.
Hebu sikia venye hii nyumba inanukia. Guy, hii ni harufu gani inanukia huku?
Unanusia nyumba ama unanusia nini? Pesa ya rent.
Ebu Anita, toka toka, nafunga kabisa.
We.
Hii nyumba hata inanukia
Wewe kiateka, tusizoeane. Ni nyumba unanusia ama unanusia pesa ya rent? Tusizoeane kiateka.
Yani,
Unanifika kwa kosa.
Fanya hivi bana. Toka, paki vitu zako, toka.
Babe, si ukuje hivi kiasi.
Toka. Mambo ya baby mimi sitaki kusikia.
Oh, unasemaje Unasemaje?
Mambo ya baby sitaki.
Eh?
Mimi
Tulia kwanza, anataka kufunga mlango.
Ati anataka nifungie nyumba tujue miezi 3.
Tulia kwanza, mbona unataka kufunga mlango?
Sasa
Sasa nini?
Kwanza leta hii kafuli. Hii kafuli ni yako ama ulikuja ukatoa yangu?
Cheki, sasa unataka kumfungia kwa nini?
Mimi unajua siwezi mfungia nyumba. Nilikuwa na mkumbusha tu.
Oh, ulikuwa so ulikuwa unapiga tu kelele.
Sasa Anita, ufanye hivi. Wacha tuonane tu.
Ona.
Juu huyu mzee sijamzoea na sitaki kuharibia starehe.
Hujamzoea nini? Nilikwambia utulie, mzee atakuja kupange.
Useme unataka rent. Ama Tulia kwanza.
Namkumbusha tu. Fanya hivi Anita, wewe tutaongea.
Ama Ama kwa sacrifice.
Sawa? Ati ati
Eh? Ha?
hapana, hapana, wacha nikwambie.
Sacrifice ya leo.
Mimi nyumba ishi tu.
Eh?
Ishi tu wakati utahama. Simu ikipotea unanipigia simu.
Kabisa? Kabisa.
Kabisa.
What are you saying?
Babe, unajua mimi hakuna vitu mingi sipendi.
Aha. Kama gani?
Sipendi ujinga, ukumbafu, takataka zote, umalaya sipendi, hata wazimu simupendi.
Mhm. Mhm.
Hakuna vitu mingi sana sipendi, hata uchawi sipendi.
Alafu baby, unajua nini? Kwa hizo vitu zote umesema, kitu napenda hapo ni kitu moja.
Gani tena?
Ujinga.
Ujinga? Kama ni ujinga tu itafanya tu nitakupenda tu.
Kumaanisha ujinga inaweza fanya mwanaume akabadilika.
Hapo umenichanganya kidogo.
Mm.
Nimesema ujinga kweli? Nimesema ujinga sipendi.
Umesema ujinga.
Ujinga mi napenda.
Umesema sasa tena umekuwa umeipenda na mwanzo ulisema uipendi.
Ujinga mi napenda bana. Babe, unajua mimi hakuna vitu mingi sipendi.
Aha. Kama gani?
Sipendi ujinga, ukumbafu, takataka zote, umalaya sipendi, hata wazimu simupendi.
Mhm. Mhm.
Hakuna vitu mingi sana sipendi, hata uchawi sipendi.
Alafu baby, unajua nini? Kwa hizo vitu zote umesema, kitu napenda hapo ni kitu moja.
Gani tena?
Ujinga.
Ujinga? Kama ni ujinga tu itafanya tu nitakupenda tu.
Kumaanisha ujinga inaweza fanya mwanaume akabadilika.
Hapo umenichanganya kidogo.
Mm.
Nimesema ujinga kweli? Nimesema ujinga sipendi.
Umesema ujinga. Umesema sasa tena umekuwa umeipenda na mwanzo ulisema uipendi.
Ujinga mi napenda. Ujinga mi napenda bana.
Ati unaniambia ati ako na kitu yenye ulikuwa unataka kuniambia ati lakini siwezi elewa. Sasa kama siwezi elewa, ulikuwa unaniambia nini kama huwezi niambia juu unajua siwezi elewa? Kama unajua siwezi elewa, usiniambie juu unajua siwezi elewa, sawa? Mi siwezi elewa, hata wenyewe hawezi elewa, sawa? Usituambie juu unajua tuwezi elewa. Vitu zingine muachange kutupima bwana.
I know you.
Cheki, umelelewa single, umezaliwa single, mama yako tu amekupata chiwa single na baba yako bajihaso, alafu umemea mea nyashi, alafu umeanza kusema ti huwezi oleka na mzee mwenye anakaa single. Wacha kutupima bwana. Kwani mama yako alikuwa mjinga aje akivumilia baba yako mpaka wakakulelea kwa single mpaka ukakuwa mubigi? Vitu zingine mwachange kutupima bwana. Eh?
Mwenye uwanja.